3, 2, 1. Karibu kwa mahojiano na msanii anayeibuka PAINKILLER.
Tano 4.
Tuelezee majina yako kamili.
Official name ni Stanley Otieno. Okay, mimi niko high school form 2,
Shule gani?
Missions of Hope Boys High School.
Ni lini ulianza kuimba ama ni lini ulianza mambo haya ya usanii?
Okay, hii mambo ya mziki nilianza nikiwa class, I think ni class 5. Nikiwa bado primary, hapo ndo nilianza kuona talanta yangu ya mziki imenikuja na
Ni kipi ambacho kilikusukuma sana kikakupatia motisha ya kwamba unaweza imba na kwamba utatoa nyimbo?
watu kunipatia mamotisha. Yaani kuna venye watu wananiweka ile hati ya kuimba. Hadi nikiwa shule mtu anaweza kuja hadi tena niambie, "We, hebu imba hapa mbele." Saa zingine hadi mwalimu anasema nimwandikie wimbo kuhusu mama yake mwenye ako na birthday na record audio amtumie. Hiyo ndio kenye nafanyanga nisiache usanii. Na watu yani wananibeba, yani mimi ndio wananibeba juu, kumaanisha wananisupport.
Kafyu kafyu, corona inafanya jo watu waidai wase waitaki. You just imagine vurugu zimeanza hapa pale mtaani.
Ni changamoto zipi ambazo unazipitia kama msanii kupitia kwa wanafunzi, walimu, majirani, marafiki na watu wote kwa
Ni tuseme yani pesa hivi, na kama nasukuma ngoma YouTube ma subscribers wako chini sana. Lakini sasa shida ni pesa juu sijaweza kuzirelease. So hii hadi ya corona ndio ngoma tu yenye nimerelease, yenye nimeandika na msanii mwenzangu. Lakini niko na mingi sana ningependa kurelease. Mungu tu akinijalia naweza zirelease tu bado.
maono yako ni gani au mipango zako za baadaye kama msanii ni yepi ambazo umezijipangia ambazo unataka kutimiza?
Aim yangu ni kutaka tu kunini kuimba ngoma ziko na message, kunini yani kuimba tu ngoma yenye itafanya wasanii wengine pia wa rise venye wako, yani niwape mamotisha.
Ungependa kushauri vipi wanafunzi au wale wanarika wote ambao wako katika tu hali hii ambao tuko nyumbani, shule zimefungwa, ungependa kuwashauri vipi hasa?
Sema wewe tu hadi ukipata tu ka time hivi, wewe itumie mzuri, use your time well. Juu yenyewe time counts, time zinaenda kuenda. Masaa
Na ni msanii yupi ambaye unamtazamia ukisema huyu mimi namtazamia, natamani nitoe naye kolabo, natamani nimjue na pia natamani nifike kiwango ambacho amefika?
Wale wasanii wenye wameni-inspire sana nifanye collab na wao ni kama Khaligraph. Naweza taka kutoa ngoma na Khaligraph, naweza taka kutoa ngoma na Octopizzo. Yaani hao ndio wasanii wenye ngoma zangu zinarelatiana na wao.
Tunajiona wafu bila hata amu, chips na managu. Atoni mwenye zamu yule aliyejiamu, atoni mwenye zamu yule aliyejiamu.
Neno lako moja ambayo ungependa tu kuambia watu, ile neno moja ambalo inakusukuma, ambayo inakupatia msukumo kila wakati unapokuwa msanii.
Pia nasema kama wewe uko hapo unataka kuwa msanii hapo nje, usiangalie ati ku trend ama kunini ku hit. Wewe bora tu kuna talanta yako, shukuru Mungu unaweza imba. Alafu mambo ya ku trend, mambo ya kupata mafans itakuja baadaye.
Katika mtandao ya kijamii tukupate kwa kupitia njia gani au Facebook, Twitter, unafahamika kama nani hasa katika mtandao ya kijamii?
Unaweza nipata juu nitaiweka tu very soon. Ukitaka kunisearch jina langu usanii ni PAINKILLER. Unaweza search YouTube PAINKILLER, FB PAINKILLER, IG pia unisearch PAINKILLER, mimi niko tu.
Huyo alikuwa ni msanii ambaye anafahamika kwa jina la usanii PAINKILLER, anayeishi katika mtaa huu wa Huruma. Sina la ziada ila kutamatisha mahojiano ya sasa. Langu jina ni Christopher Osundwa.
Majamaa wanadai juu ya kafyu kafyu, mwakani wa kafyu kafyu, mwezi ni wa kafyu kafyu, siku ni za kafyu kafyu, majamaa wanadai juu ya kafyu kafyu.
Shukran kwa kutazama mahojiano haya moja kwa moja. Kwa mengi zaidi, usikose kutazama Journalist Osundwa TV.